Ya askari wale waliokuwa wametuhumiwa katika jambo lile. Ikumbukwe kwamba wale walipokamatwa tulieleza bayana kwamba upelelezi unafanyika ili kujua ni nani ambaye alikuwa ametenda kosa lile. Kwa hiyo bado swala la upelelezi linaendelea. Yapo maelekezo yaliyotolewa ambayo tunaendelea kufuatilia ili kuja kubaini. Ikumbukwe silaha moja ambayo haijajulikana ni ipi ndio ilikwenda ikamgusa Akwilina. Lakini askari wale kama mlivyojua walikuwa ni wengi, lakini pia kulikuwa kuna ushahidi kwamba ni yupi aliyokuwa ametenda hivyo. Kwa hiyo upelelezi bado unaendelea. Tutakapokuwa tumekamilisha upelelezi, basi tutakuja kwa vyombo na tutawaeleza nini kinaendelea. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam mnamo tarehe 16 Machi 2018 ilipata taarifa kuwa huko Mbagala Kibonde Maji kuna mtu anafanya matukio mbalimbali ya uhalifu kwa kutumia silaha. Mara baada ya kupata taarifa hiyo, jeshi la polisi likiwa na kikosi kazi liliweka mtego na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo, na ilipofika majira ya saa 10 za jioni lilifanikiwa kumkamata jambazi aliyejitambulisha kwa jina la Linus Nyoni mwenye umri wa miaka 43. Yeye ni mkazi wa Mbagala Charambe, na baada ya kumpekua alikutwa na bastora aliyokuwa ametuhumiwa kwamba anaitumia kwenye kutendea makosa mbalimbali. Bastora hiyo ni aina ya revolver, ilikuwa na risasi 6 ndani ya magazini, huku namba ya bastora hiyo zikiwa zimefutwa. Mtuhumiwa alikiri kuhusika kwenye matukio mbalimbali ya unyang'anyi wa kutumia silaha walizoziacha kwenye msitu wa Dona maeneo ya Buza na kukubali kuwapeleka Makachero kwa ajili ya kwenda kuitoa silaha hiyo. Mtuhumiwa huyo aliamua wakiwa wameshafika eneo hilo, wakati anaelekea kwenda kuwaonyesha askari, aliamua kuanza kupiga makelele na huku akikimbia. Askari walifyatua risasi kwa ajili ya kumwamuru asimame, lakini hakuweza kutii, na ndipo risasi moja ilimpata ikawa kwa kukutwa na magazini moja na risasi 35 za bastola ndogo aina ya Browning. Alikuwa amezificha chini ya uvungu wa kitanda chake katika chumba anachoishi. Mtuhumiwa huyo anaendelea kutoa ushirikiano, anaendelea kuhojiwa na ameahidi kutufikisha, kutuonyesha mahali silaha ile ilipo. Na upelelezi wa shauri hili unaendelea. Mara baada ya kukamilisha upelelezi, muhusika atafikishwa mahakamani kwa ajili ya kujibu shtaka linalomkabili. Ndugu zangu waandishi, lingine ni tahadhari kuelekea sikukuu hii ya Pasaka. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limejipanga vyema kuhakikisha ulinzi na usalama unaendelea kuimarika kuelekea sikukuu ya Pasaka 2018. Lengo la kuimarisha ulinzi kwa kipindi hiki cha sikukuu ya Pasaka ni kuhakikisha wananchi wote wa jiji la Dar es Salaam wanasherekea sikukuu hii kwa amani na utulivu. Na kwa kuwa uzoefu unaonyesha kuwa mara nyingi kipindi cha sherehe kama hizi watu wenye nia ovu hujiandaa kufanya vitendo vya kihalifu, ikiwa ni pamoja na kufanya matukio ya ujambazi ili kujipatia vipato kwa ajili ya kusherehekea sikukuu. Jeshi la Polisi tukilijua hilo, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba Hakuna mtu yoyote atakayepata fursa ya kufanya lolote katika kuvunja sheria. Tumeimarisha doria, lakini tunaendelea na misako maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam katika mikoa yote mitatu na wilaya zote za kipolisi 11. Tumejiimarisha tukishirikiana na wadau mbalimbali ambao tunafanya kazi nao pamoja. Disco Toto. Hakuna mtu aliyeleta kibali ili tufanye ukaguzi wa kumbi za kuwajaza watoto. Na kwa sababu hiyo naamini kwamba wote wenye kumbi wamegundua kwamba kumbi zao hazina sifa ya kuweza kuwakusanya watoto ndani ya kumbi hizo bila kuleta madhara. Na kwa sababu hakuna maombi, niamini kabisa kwamba hakuna atakayekiuka maelekezo haya niliyotoa. Na kwa kuwa tunaendelea na misako, kama tutakuta mtu yeyote amekusanya watoto wadogo kwa ajili ya kuwarundika huko kutafuta kipato, lakini wakisema wanawastarehesha watoto bila kujali usalama wao, sisi tutamhesabu kama mhalifu mwingine. Matukio ya nyuma kwenye mikoa mingine yanaendelea kuthibitisha hilo ninalolisema. Ni lazima tuchukue tahadhari kabla ya madhara kuwepo. Aidha, ninaendelea kuwakumbusha watumiaji wa vyombo vya moto, madereva, riders wa pikipiki, wahakikishe kwamba wanapotoka nyumbani, dereva anayeendesha ni yule anayetumia vinywaji baridi, vinywaji ambavyo si pombe wala havina vilevi. Kwa kufanya hivyo, watu watakwenda watastarehe, lakini watakuwa na uhakika wa kurudi nyumbani salama. Tunachotaka ni usalama wa wananchi wetu, na kwa sababu hiyo, kipindi chote cha sikukuu tutaimarisha doria barabarani kuhakikisha kwamba watumiaji wa vyombo wote tutahakikisha kwamba hawajatenda